Naam, ni BM kama vile ambavyo mengi zaidi na zaidi unafuatilia kupitia BMTV Live, lakini pia 2024 kuyaga na kuelekea 2025, mambo yamekuwa ni mazuri sana katika kanisa la Nyumba ya Maarifa kwa Pastor Mligo, kama vile ambavyo unaona mengi zaidi ambayo yako huku, lakini awali ya yote kwamba tarehe 1 mwaka 2025 ni kula vinono ndani ya madhabahu ya Nyumba ya Maarifa.
Ama wa kanisa la Nyumba ya Maarifa hapa, tabia ya kijicho ni marufuku.
Amen.
Tabia ya majungu ni marufuku.
Amen.
Tabia ya masengenyo ni marufuku.
Amen.
Tabia ya uchonganishi ni marufuku.
Amen.
Chochote ambacho mimi nasema ni marufuku, ukikifanya ni dhambi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana watoto wangu hapa, mtu akija aniambie, oh, fulani kanitukana, ambaye una mdomo.
Amina.
Oh, mimi nataka tupatane, mimi sio mpatanishi.
Hapo sasa. Amen.
Biblia inasema ikiwa nduguyo amekukosea au mmekosana, usiweke sadaka.
Ehe. Ehe.
Ndio leo tumetukanwa, tumeambiwa tuwashe. Nimesema mshenzi, kwani mshenzi sasa? Kwani wewe sasa?
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niwaombee watu kadhaa hapa.
Amen.
Ile mic nyingine haijapatikana bado. Nataka nifanye maombi. Kwa sababu ni dhamira yangu.
Amina.
Haya makanisa manne mnayoyaona kule kuna makanisa mangapi?
Matatu.
Pale kila mmoja ni mmiliki wa dhehebu lake.
Amen.
Tuko sawa sawa?
Amen.
Nao wameungana na mimi, rafiki yao.
Amen.
Rafiki Yao.
yao.
Mimi ni rafiki yao. Lazima mimi niishi wanavyotaka wao na waishi wanavyotaka mimi.
Amen.
Huu mchezo hautaki hasira.
Amina.
Atakayeona yeye hafai kuwa rafiki anajengua mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ni lazima watu wetu wawe matajiri.
Amina.
Na tumekubaliana.
Amen.
Lazima watu wetu watajirike. Nataka niwaambie, tunaweka misingi, msione tumekuwa wakali, tunaweka misingi ili nyinyi mfanikiwe.
Amen.
Jina la Yesu.
Amina.
Kama maiki uko tayari, niletewe, tutakafanya maombi hapo.
Mahali hapa pana upendo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Umesema niongee neno moja tu wale ambao watakaonitizama. Wacha niwaambie hivi ya kwamba Mungu anatupenda. Yaani sisi leo kuwepo mahali hapa na wengine ambao wako huko waitumie hii tarehe 1 kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu, kwa sababu ni wengi ambao walitamani kufika hawakufika. Ni ajali nyingi ambazo tumezisikia, wale pia walitamani kufika lakini hawajafika.
Lakini leo BM TV Live mtaa kwa mtaa tumeibukia hapa katika Nyumba ya Maarifa. Hebu tujuze kwa yale ambayo yanajiri kwa muda huu, mtazamaji wetu anatazama.
Awali ya yote nitoe shukrani kwa Askofu Godfrey Songambele kwa upendo ambao Mungu amempa kwa kuweza kufanya shughuli au hafla hii siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025.
ndio Naam.
Ameweza kuandaa chakula cha upendo hususan nyama ya mbuzi pamoja na nyama za kuku. Watu wamekula, wamesaza, watu wameenjoy, wamejisikia kama wako katika Nyumba ya Maarifa kweli kweli. Na hili zoezi amesema kwamba itakuwa endelevu hususan mwezi wa 12 ambayo itakuwa ni Christmas, na mwezi wa 4 ambayo itakuwa ni Pasaka, pamoja na mwezi pamoja na Christmas. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kwa BM kama ninyi kufika mahali hapa na kuweza kutambua mchango huu ambao ameufanya Askofu Mligo, ikiwa ni pamoja na kututia moyo katika hafla ya siku ya leo ambayo tumeifanya. Na Mungu awabariki mwendelee kufanya shughuli za namna hii. Na Bwana Mungu aendelee kukuza huduma yenu, iendelee kutanuka, iendelee kukua ili kwamba ipate ufanisi zaidi. Tuko live.
Sema tuko live.
Tuko live.
Asante sana.
Asante sana.
Big up sana. Vincent Waimutwe. Narejea tena kwako. Asante. Niambie tuko live.
Tuko live.
Hey, hey. Bye bye.
Mungu awabariki.
Okay.
Kujua tu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Janet Crispin Msuya, nimeokoka na mpenda Yesu.
Baki nami BMTV.